Seneta wa Kitui Enoch Wambua ameorodheshwa wa kwanza katika utendakazi katika bunge la Senate kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na kampuni ya utafiti ya Politrack Africa kwa asilimia 73.2.
Naibu spika wa Seneti Kathuri Murungi ambaye ni seneta wa Meru aliibuka wa pili kwa asilimia 71.1 kwa mujibu wa utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 14 na 31 mwezi Agosti mwaka huu katika kaunti zote 47.
Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi aliorodheshwa wa kwanza katika bunge la kitaifa kwa asilimia 82.6, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiorodheshwa wa pili kwa asilimia 78.6.
Kwa mujibu wa kampuni ya Politrack Africa, utafiti huo uliandaliwa kupitia simu huku walioshiriki wakitakiwa kuwapa alama wabunge na maseneta kwa kiwango cha alama 1 hadi 10. Maswali yaliangazia miradi iliyoanzishwa na wabunge katika sekta za afya, maji, elimu na ujenzi wa miundo msingi miongoni mwa sekta nyingine, pamoja na kuhusika kwao katika shughuli za bunge.
The approval rating is not is issued by the constituents of that particular constituency. I've told you the approval rating is from a level of 1 to 10. That is how they issue their, from 1 to 10, where do you rate your member of parliament in matters of performance? So with
Seneta wa Kitui Enoch Wambua aliibuka wa kwanza katika bunge la Seneti kwa asilimia 73.2, huku seneta wa Meru Kathuri Murungi ambaye pia ni naibu spika wa Seneti akiorodheshwa wa pili.
Giving him the top slot among the senators in the year 2023, according to this study carried out by Politrack Africa.
Katika bunge la kitaifa, mbunge wa Westlands Timothy Wanyonyi aliorodheshwa wa kwanza kwa asilimia 82.6, huku mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro akiwa wa pili kwa asilimia 78.6.
Making him the top-rated member of parliament from the residents of Westlands constituency. Also infrastructural development of learning institutions within Westlands constituency.
Kampuni ya Politrack Africa iliwahoji washiriki 21,169 katika utafiti huo kutoka maeneo bunge yote 210 na kaunti 47, wote ambao wamesajiliwa kama wapiga kura. Kuhusu matayarisho ya mvua El Nino inayotarajiwa, kampuni hiyo imesema asilimia 48 ya Wakenya wameridhishwa na hatua zilizowekwa kwa sasa na serikali kushughulikia masuala ibuka.
Serikali inang'ang'ana ama inapambana kujaribu kupunguza madhara ambayo yanaweza tokana na masuala ya mvua ya El Nino.